Mtu yoyote mashuhuri unayemfahamu duniani au kumsikia amepata umashuhuri wake kutokana na kitu kimoja. Yaani inamaanisha kwamba kila legend yeyote ambaye unamsikia duniani, ulegendari wake au gwiji wake umetokana na ile kazi moja aliyokuwa anaifanya. Inamaanisha kwamba hakuna superstar yeyote ambaye amehold mambo mawili. Inamaanisha kwamba kama mtu ni superstar, basi ni superstar either kwenye muziki, kama ni superstar basi ni superstar kwenye udaktari, kama ni superstar basi ni kwenye mpira, kama ni kwenye tenisi, kama ni kwenye fani yoyote ile. Kwa kila moja identity yake ipo kwenye kitu kimoja. Ninamaanisha kwamba haiwezekani mtu akawa master wa mambo mawili na kadhalika. Haiwezekani mtu akawa ni superstar wa mpira afu wakati huo huo at the same time yeye mwenyewe huyo huyo akawa ni superstar wa muziki. Au haiwezekani kwa mtu ambaye labda tuseme ni daktari bingwa afu wakati huo huo yeye huyo huyo wakati huo huo ni engineer mbobevu wa ujenzi au uhandisi. Hapana. Kwa hiyo manake mtu mmoja anakuwa master kuna kitu kimoja. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha hii ni focus au hii inaitwa ni focus. Miongoni mwa mambo ambayo yanainua kipaji, tunaendelea na kitabu kile kile cha Talent Is Never Enough, kwamba kipaji ulichonacho bado hakitoshi kukutransform wewe kuwa mtu wa mafanikio kutoka yaani kutokana na kipaji chako. Tangia video ya kwanza tuliona element ya kwanza ya belief, tukaja kwenye video ya pili, tukaja kwenye ya tatu mpaka hii tunaenda kuona focus. Inamaanisha nini? Kwamba unapokuwa na kipaji, unapokuwa na talanta ulionayo na unahitaji kuletea mafanikio au matokeo, focus ina maana gani? Kwamba focus kwenye kitu kimoja, kwamba unaweza kuwa na choices za mambo kadhaa ambayo unatakiwa udili nayo, lakini focus, hebu chagua kitu kimoja afu uwekeze hapo, uwekeze nguvu zako hapo. Hiyo inakuwa ni focus. Sasa hii inamaanisha nini? Watu wengi wanababaika kwa sababu ana mambo mengi, anaanza kwamba hivi nifanye kitu fulani, hivi nifanye biashara, hivi nifanye kilimo, nifanye ujasiriamali, nifanye uvuvi au nifanye nitafute kazi nyingine. Kunakuwa na variety of choices, ni mambo kadhaa yapo, lakini mtu anashindwa afanye kipi, au wakati mwingine anajaribu huku, anarudi huku, anasema ngoja, au anajaribu kufanya mambo kadhaa kwa wakati mmoja, anataka aende nayo yote kwa pamoja. Sasa hiyo hapo ina divide ile concentration. Hiki ndio kitu ambacho tunaweza kukidiscuss hapa kwamba focus inatakiwa sana. Kwa hiyo watu ambao wako serious atakaa ataangalia kwamba ni kitu gani kimoja nikifanyie. Sasa labda nitoe mchanganuo muhimu namna gani ambavyo unaweza kufanya focus au kufocus. Unaweza ukaorodhesha mambo 10 ambao unayafikiria uyafanye. Mambo 10. Sasa kwenye mambo 10, hebu anza ku cross mambo 7 ambayo unaona kwamba haya hapana, haya hayafai, haya hayafai, hayafai. Bakiza matatu. Alafu hayo matatu angalia ambayo ni nzito zaidi. Hata kama kuna namna inaweza kuwa yakuwa na uzito sawa, angalia namna gani unavyoweza kuchagua moja. Halafu ukishachagua moja, hapo ndipo concentration yako itanania hapo. Sasa kuna muhimu gani wa kuwa na focus? Kuna muhimu gani wa kuwa na focus? Focus inasaidia kuorient nguvu sehemu moja, kuorient akili sehemu moja, kwa sababu kuna mambo mengi unayotaka kuyafanya, unakuwa na divided concentration yako inakuwa divided. Unapokuwa na mambo mengi au mambo kadhaa unataka kuyafanya toka pamoja, concentration yako inakuwa divided. Kwa hiyo yani mind yako inakuwa ile concentration inakuwa divided, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lakini ukishachagua jambo moja, ukawa na focus moja, akili yote unaiorient pale sehemu moja, nguvu yako unaikusanya sehemu moja. Kwa hiyo ukishaikusanya sehemu moja, hiyo lazima Ita improve efficiency ya utendaji kazi. Kwa hiyo utajikuta ile talanta ulionayo inafanya inakuwa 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 inakuwa. Hiyo ni njia. Sasa jinsi ya kujenga focus ni hiyo to do list. Of course inakuwa to do list kwamba unaorodhesha mambo ambayo unahitaji, alafu unaanza ku cancel. Unakuwa unaangalia kwamba kama ni mambo 10 unaorodhesha, cancel cancel, ambayo yabaki matatu, alafu hayo matatu utafanyaje? Utayapima ili upate moja, basi hata mawili, lakini sasa moja. Hiyo inaitwa ni focus. Hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa ni focus. Chagua kitu kimoja afu uwekeze nguvu yote hapo. Jambo la pili ya namna ya kutengeneza focus inaitwa time blocking. Time blocking. Time blocking, unaweza ukajitengea muda ndani ya siku kwamba labda kwa masaa 2 au saa 1 uconcentrate na hicho kitu ambacho umekichagua. Kwa kwenye hii hatua ya kwanza ya the not list, baada ya kuwa umechagua kitu kimoja kwamba mimi sasa nataka ni concentrate na mazao ya kilimo, au nataka ni concentrate na biashara mtandaoni, au nataka ni concentrate na uongozi, au nataka ni concentrate chochote kile. Sasa tunakuja kwenye hatua ya pili ya kufanya time blocking. Kwa hiyo chagua muda, tenga muda kwamba katika siku yangu nataka labda kuanzia kila saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku au kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 6 nusu au muda wote huo ni muda ambao utakuwa unafikiria hicho kitu tu, yaani utakuwa unakaa una pay attention, unashughulika na hicho kitu. Kwa kama ni mambo una draft, unayaandika, unaandaa hivyo. Umeona, hiyo ni time blocking. Unajipa muda kwa ajili ya hicho kitu ambacho umekichagua kukifanya. Lakini ya mwisho ni to escape. Njia ya tatu ya kutengeneza focus ni ku escape from distraction. Distractions ni vitu vyovyote vile ambavyo vinakutoa katika concentration ya kutafakari. Na distraction hizo ni kama simu, hiyo inajumuisha mambo ya social media, sijui TV, vitu vyote vinavyopoteza muda au watu ambao sio sahihi wanao discourage, hizo zote ni distraction. Kwa hiyo unaweza ukajicontrol, kujikeep away kutoka kwenye hizo distraction. Okay. Lakini jambo lingine muhimu la kuwezesha uweze kuwa na focus ni kuavoid multitasking. Multitasking ni ile hali ambayo mtu anataka kufanya majukumu mengi kwa wakati mmoja. Yaani mtu anataka kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani mtu anataka apike wakati huo anataka aoshe hiki, wakati mwingine anataka afue, yaani muda mmoja yani. Yaani huku anataka kufanya hiki, unataka kufanya hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, kila anataka multitasking. Kwa hiyo avoid multitasking. Choose one potential role, angalia jambo ambalo ni very relevant, uchague hiyo halafu ufanye ufocus nayo, hiyo ndio inaitwa focus. Avoid multitasking kwa sababu unapokuwa unajaribu kufanya mambo huku na huku na kule, lazima itapunguza efficiency na itapelekea kwenye poor performance. Sasa katika mambo yote kuhusu focus, huwa kuna common mistakes, kuna makosa au reservations ambazo zina associate na habari hii ya kufocus. Katika changamoto kuhusu hii focus kuna neno inaitwa shiny object syndrome. Umeona? Shiny object syndrome. Hii ni ile hali ambayo unakuta kila kitu kipya kikiibuka mtu anakiparamia. Yaani amesikia kuna fursa imekuja anaiparamia. Amekuja maana kuna hiki ameparamia. Ameshauriwa hiki, amesikia hiki ameparamia. Amesikia tikiti zinalipa amerukia tena. Amesikia sijui kuna nini nini ukisafisha mazao kutoka hapa kwenda wapi ame nani. Hiyo inaitwa ni shiny attack syndrome. Hii ni tatizo ambalo linakudeviate kutoka kwenye focus, linakudeviate kutoka kwenye focus. Kwa hili ni changamoto ambayo inatakiwa liwe resolved. Lakini pia kuna jack of all trades mastery. No. Kwa hiyo kujua vitu kadhaa, lakini hakuna kitu ambacho nakijua vizuri, ni vile vile tu, orient in one thing, concentrate kwenye kitu kimoja.
Concentrate kwenye kitu kimoja itainua talanta yako, itainua talanta yako, okay, itainua huduma yako. Focus na kitu kimoja, focus na kitu kimoja, concentration yako yote haitakuwa divided, itakuwa hapo. Nguvu yako yote itakuwa hapo, akili yako yote itakuwa hapo, hisia zako zote zitakuwa hapo. Kwa hiyo ukishafanya hiyo investment ya namna hiyo, automatically efficiency yako itakuwa yenye matunda na utaanza kufanya, utaanza kupanda. Nashukuru sana kwa hii analysis ya inayoendelea kitabu cha The Talent is Never Enough. Subscribe tuende kwa pamoja. Thank you so much. Thank you so much.